Ni kufa. Kutimiziwa muda kwa Yesu ni kufa, maana andiko limeweka wazi. Maana utabiri ni kwamba alikuwa aje kufa. Mara nyingi unaposema nita, anasema ni future, wakati wa kiyama, na ndio maana akatoa Qur'ani 5:117, Yesu akiwa mbinguni anasema, na uliponifisha, uliponikamilishia muda, akasema ni siku ya kiyama. Siku ya kiyama wapi? Siku ya kiyama nini kinatendeka? Qur'ani 23:16. Tuangalie, je, ni mambo ya kutoa toba ama nini kitafanyika?
23
Twende baba, twende.
23:16
Siku ya kiyama nini inatendeka? Maripoti ama nini inafanyika? 23:16.
inasema, kisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa.
Kisha siku ya kiyama mtafufuliwa. Siku ya kiyama watu wanafufuliwa. Na ni nani ambaye ni alama ya kiyama? Ni Yesu mwenyewe. Unaposoma Qur'ani sura ambayo ya 16:42 inasema ya kwamba 42:63 ya kwamba Yesu 43:61 inasema Yesu ndiye alama ya kiyama. Yeye akija basi mambo yanamalizika, watu wanafufuliwa, wala ile nita sio future, kwa sababu tukienda kwa akili yake ya kwamba ni future, nenda Qur'ani 39:30. Tumuulize hilo swali naye pale, kama nita ni siku ya kiyama, hilo ndugu yangu umeenda na maji.
39 30. 39:30.
39:30, twende.
Inasema 30 inasema, kwa yakini wewe utakufa.
Inasemaje? Kwa yakini Muhammad anaambiwa wewe utakufa, future utakufa. Na sasa yuko wapi? Kaburini. Kwa hivyo ni kwamba ile future haipo, maana tayari shatendeka. Yesu anasema nitakufa, tayari kashakufa. Tena kwa hiyo mantiki. Jambo lingine akatoa Suratul Nisa sura ya 4:157 akajengea hoja pale mpaka 158. Wacha tuifanyie operation, inawezekana hakuelewa hili andiko vizuri. Twende.
Inasema na kwa kweli na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Aha. Na kwa kweli twende, twende. Aha. Aha. Kwa nini hawakumuua, hawakumsulubu? Amri ya kuwa ni ya nani? 3:145 sio Mayahudi. Kwanza ni makundi mawili, kundi moja linadai limemuua, kundi la pili linadai hakuuawa. Lakini je, amri ya Yesu kufa ni ya nani? 3:145. Twende baba, twende.
145 inasema, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yesu alikufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ndio maana hilo hatuna mashaka, na ndio maana anapoenda mbinguni akiripoti ya kwamba yeye alikamilishiwa muda, bi maana alikufa, hilo hatuna mashaka. Yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo hatuna muda, hata hakuna kazi kwamba imedhihirika Yesu alikufa. Wakorintho wa kwanza 1:18. Malizia baba.
Wakorintho wa kwanza 1:18 mwalimu inasema 1:18 inasema
1:18. Twende. Aha. Aha. Ama uende 28 Mathayo 11 teremka.
28 Mathayo 11, Mathayo 11:28,
Haraka haraka baba. 28:11 baba.
28:11 inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini,
Haraka haraka baba, dakika moja baba. Inasemaje? Ehe. Yesu alipofufuka maaskari wakaja mjini wakafanyaje? Twende.
wakawapasha wakuu na makuhani habari za mambo yale yaliyotendeka.
Ehe. 28:1 Yesu alipofufuka watu wakapasha habari maaskari ya mambo yaliyotendeka. Haraka haraka baba.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa fedha
Ehe. Ehe, kuna mabwana walipewa pesa waseme nini? Twende.
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Semeni ya kwamba wakafanya nini? Ehe. Twende.
Inasema, na neno hili lilisikika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Ehe. Na neno hilo twende. Ehe. Twende.
Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa.
Wakachukua pesa wakafanya kama walivyofundishwa. Walifundishwa wakatae kifo cha Yesu, wakapewa fedha ili wasiseme. Twende.
Na neno hilo likaenea katika Wayahudi hata leo.
Na neno hilo leo. Ndio maana mpaka leo hilo jambo limeenea, watu wamepewa fedha wapinge kifo cha Yesu. Ndio maana hata viwanja hivi tumewaona. Lakini ukiona mtu anapinga kifo cha Yesu, kwa mji wa kitabu cha Mathayo sura ambayo ukienda 16:23, Petro alipopinga kifo cha Yesu aliambiwa nenda nyuma yangu shetani we. Ukiona mtu anapinga kifo cha Yesu mwambie nenda.
Nyuma yangu shetani wewe, maana ya wazi ya Mungu bali ya wanadamu. Mungu aweze kuwabariki.
Asante mwalimu, asante mwalimu, dakika zako 10 zimekwisha.
Amen.
Sasa nataka kumwalika Mwalimu Mazinge kwa dakika 10 naye afanye summary, alafu maswali yaulizwe. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu anasikiliza jinsi hoja zinavyojengwa hapa, na ni wajibu wako wewe mwenyewe binafsi kufanya uamuzi ni wapi unaona ukweli upo. Hatushurutishi mtu kwa mfanya uamuzi, tunataka aamue kwa mawazo yake mwenyewe baada ya kusikiliza vitabu vinapofunguliwa. Kwa hivyo nakusihi uchukue nafasi kusikiliza na kutafakari maneno haya na upate kuchagua mahali unaona ukweli ulipo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Waislamu nawaambia hivi tena, narudia, yaani narudia kabisa ya kwamba huyu bwana bado afadhali yule wa kwanza amejaribu kidogo, huyu aliyekuja sasa ndo amemalizika, sijui 9 ndio hakuna, amepungua, sielewe elewi. Kwa hivyo leo sasa ndio kitajulikana nani muongo hapa. Kwanza aliposimama hapa mchungaji katika kuthibitisha kwake, amesikia mimi nikisema ya kwamba msalaba, anayewekwa msalabani amelaaniwa. Haikuwa hoja yangu. Hoja yangu ilikuwa ni msalaba ni alama ya laana, haifai mtu kuwekwa pale juu. Hicho ni chombo cha laana. Msalaba ni mahala pa kuhifadhiwa walaanifu. Sasa akasema Yesu alifanywa laana, lakini hakulaaniwa, alifanywa tu, akatoa na mfano wa Qur'ani. Huko ni kuniekelea maneno ambayo sijasema ili upate ngazi ya kushika, lakini nilichokuwa nikikisema mimi ni msalaba ni alama ya laana, sio nguvu ya Mungu. Tena baada ya hayo yote, msalaba ni mwanzilishi ni shetani Ibilisi. Hasa Qur'ani 7:16. Kwanza
7:16
tega masikio, mimi sijasema mimi nimesema msalaba si nguvu ya Mungu, msalaba ni alama ya laana. Jua namna hiyo. Hata ile Wakorintho wa kwanza 1:18 Paulo anasema nyinyi mnaopotea, sisi kwetu sisi tunaokolewa, msalaba ni nguvu ya Mungu. Haijasema sisi tunaokolewa, anayewekwa msalabani ndiyo nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mada yangu ni msalaba ni laana. Mwalimu inasemaje? Twende haraka haraka.
Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Ibilisi wakati amefukuzwa na Allah kuteremka duniani, alitoa hutuba mbele ya Mwenyezi Mungu, akamwambia maadamu umenifukuza wewe Mwenyezi Mungu wewe,
basi nitawakalia waja wako
basi nitawakalia waja wako
katika njia yako iliyonyooka,
katika njia yako iliyonyoka. Mi naenda nakaa pale niwablokie watu wasiingie, ili niwapoteze.
ili niwapoteze.
Kwa hiyo hii Uislamu ni njia iliyonyooka na umeitoa ili iwafikie watu nao wapate kuingia. Naenda kukaa huko mbele niwablokie ili watu wasiingie kwenye hii dini yako. Endelea.
Kisha
Ibilisi anaendelea kumwambia Allah, kisha
nitawafikia kwa mbele yao
Ibilisi anasema nitawakalia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao
na nyuma yao na kuumeni na kushotoni kwao.
na kushotoni kwao. Huo ni msalaba naturally. Hiyo ni msalaba naturally.
Natural.
Ibilisi anasema nitawakalia waja wako ili niwadanganye na niwapoteze mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao. Huo ni msalaba naturally. Kwa hivyo ni alama ya shetani msalaba. Na ndiyo maana kwa sababu hii Yesu hakufa msalabani, na aliposimama pasta akasema msalaba, kifo cha Yesu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu, ni mpango wa watu. Ushahidi 11:47 Yohana. Wewe wa wapi we pasta?
Hii ni mpya, hii hajaona.
Mungu amlete Yesu aje afe kwa ajili ya madhambi ya wengine. Alafu ile 18:20 Ezekiel, Mungu anasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao na watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu afe kwa ajili ya madhambi yake mwenyewe. Alafu Mungu huyu huyu aliyetoa instruction hii amlete Yesu mtoto afe kwa ajili ya mababa wa mama, watu wote. Kwani mnataka kumfanya Mungu kuwa muongo hapa nyinyi?
We pastor vipi? Inasemaje mwalimu hiyo?
Inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Naam. Sikiliza kwa makini mchungaji. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasemaje?
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Tunafanya nini sisi?
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi.
Maana huyu Yesu anafanya ishara nyingi sana, Na tukimwacha huyu na anaendelea kupata kura, Waisraeli wote wanampenda yeye, watu wote watamwamini.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Wakati ule Roma ndio ilikuwa super power, ndio ilikuwa ikitawala worldwide. Roman Catholic Devil Masonic Empire ndio ilikuwa inatawala mpaka Palestina. Kwa hivyo wale wakubwa wanasema huyu Yesu anafanya miujiza, tukimwacha huyu hara watu wote watajua kwamba yeye ndio rais na yeye ndio kila kitu. Alafu Warumi watakuja na jeshi watatupiga na kutuondoa. Endelea haraka haraka.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Sasa mtu mmoja miongoni mwao anaitwa Kayafa.
Kayafa,
Sasa
alikuwa kuhani mkuu mwaka ule,
alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia nini?
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Kwani nyinyi hamjui neno lolote mpaka saa hii
wala hamfikiria kwamba
Na hamfikiri ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe
yafaa mtu mmoja tumuue afe kwa ajili ya watu
kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
ili lisiangamie taifa zima. Wanaogopa nini? Wakimwacha Yesu aendelee, atatawala pale Israeli, Warumi wataleta jeshi, kina Herode watapigwa waondolewe. Kwa hivyo afadhali mtu mmoja afe kwa ajili ya hawa watu ili lisiangamie taifa zima, yaani Warumi wasije wakawachota. Endelea haraka haraka.
Na neno
Na neno hilo
hilo yeye alilisema kwa nafsi yake,
alilisema kwa nafsi yake tu.
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Basi sasa kwa kuokoa muda, alipofika pale nilikuwa namfahamisha kwamba biashara ya msalaba si Mungu aliyesema Yesu auawe, hata kidogo hakuna. Huu ni mpango wa watu. Na mwisho kwa kuondoka huyu mwalimu akasema katika 16:23 Mathayo, Petero wakati anaambiwa na Yesu, rudi nyuma yangu sheitani, kwa sababu anasema Yesu alikuwa amesema atauawa. Petero akasema haiwezekani. Kwa hivyo Yesu akamwambia Petero, wewe ni shetani. Akasema kumbe mtu akisema Yesu hakufa yeye ni nani?
Shetani.
Mwambie rudi nyuma yangu shetani we. Kumbe hukuwa unajua unachokisema. Sasa ukisema Yesu alikufa, wewe sasa ndio unaambiwa Ibilisi, mimi ni beste yako we. Ushahidi naomba unifungulie wapi mwalimu?
Luka 3, mpe vitu tu.
22. Asikiliza sasa. Nampa vitu.
Inasema
Sikiliza, msalaba nani anapanga?
Shetani akamwingia Yuda
Ibilisi akamwingia Yuda Iskariote.
aitwaye Iskarioti, na ni mmoja wale thenashara.
Akafanyaje?
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Wakafurahi, wakapata naye kumpa fedha.
Wakafurahi, wakamuhonga, akakubali kwa sababu anashawishiwa na shetani.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo na mkutano.
Kwa hiyo nani anapanga na Yuda ili Yesu auawe?
Ibilisi
Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia Yesu alikufa msalabani, ina maana na kutangazia kuwa Ibilisi alimpeleka Yesu wapi?
msalabani,
Ili Wakristo wapate nini?
wokovu.
Kwa hivyo wokovu wa Kristo umetoka kwa nani?
Ibilisi.
Sasa kwa hivyo nyinyi wafuasi wa shetani hapa.
Takbir.
Sasa maskini ya Mungu, dakika zangu bado kidogo, akaja Qur'ani 72:13. Majini wanapozungumza akasema Qur'ani kwanza 19:33, Yesu anatabiri kifo chake, anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Sasa kama Yesu alitabiri siku nita, hiyo ni future tense, hiyo ni siku gani? Ili Yesu aje afe na wengineo, ni siku ya kiyama ndio Yesu anatabiri na kila mtu atakufa. Nikaona hapo baada dakika mbili Asante. Nikaona hapo mchungaji kidogo hakujielewa. Alafu sasa akasema Yesu alikuwa mcha Mungu ndo akakubali kubebeshwa madhambi ya mtu mwingine masikini. 72:1 Qur'ani
72:1 Qur'ani inasema, Inasema mwalimu 72:1, kwa jina lake Mwenyezi Mungu, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
inasemaje? Haraka haraka. Haraka. Sema Muhammadi, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, wale majini wakasema hakika
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Kwa hivyo Muhammad alitumwa kwa binadamu mpaka kwa majini, kama vile Yesu alivyotuma kwa binadamu na akafunze majini. Ndio maana akawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote, katika 16:15 Marko, mkaihubiri injili kwa kila binadamu.
Kiumbe ni kiumbe, kiumbe.
Ni kiumbe, jini. Mmenielewa vizuri wa Kristo. Kwa hivyo Yesu alitumwa mpaka kwa hao, ndivyo vile vile Muhammad mpaka kwa hao. Majini wakaisikia Qur'ani ya ajabu. Sasa wakasema tumeongoka, hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu. 13 majini wanasemaje? Allah ndio anawaripoti, alafu huyu pasta anakuja kuichukua na kuifanya kama amri. We wa wapi we pasta?
Inasema
Una bahati dakika zangu zimekwisha, wewe ningekunyoosha wewe. Hey, chunga sana. Inasemaje?
inapiga mpaka pilipili. Inasema nasi tuliposikia uongofu
Majini wanasema nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
tuliamini, basi anayeamini Mola wake
Majini wanaambiana wao kwa wao, atakayemwamini Mola wake huko hataogopa kupunjwa wala kutwikwa.
hataogopa kupunjwa wala kutwikwa dhambi za mtu mwingine.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni maneno majini waliongea wao kwa wao, wala hao majini hawakusema mtu akiwa mcha Mungu abebeshwe madhambi ya mwingine. Walikuwa wanasema wao kwa wao ya kuwa akiwa mcha Mungu huko basi hataogopa kupunjwa na kubebeshwa madhambi ya wengine. Hiyo ni imani ya majini waliokuwa nayo hapo mwanzo, ndio waliposikia hayo maneno wakaongea. Swali, kwani we ni jini? Kwa hivyo hii si amri, si amri, ni maneno Allah alikuwa anamripotia Muhammad vile majini walivyokuwa wanasema. Dakika ngapi? Moja kwisha, eh? Basi naambiwa dakika zangu zimekwisha, lakini hapa bado kuna vipengele viwili vitatu ningembomoa. Sasa mwalimu wangu, ili niondoke sasa, dakika yangu moja ishakatika, ili niondoke nataka nimsalimie pasta aliyekuwa hapa, na inasemaje? 24:24 Mathayo. Naondoka.
Mathayo 24:24 Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Inasemaje? Naam. Kwa maana sasa ikisema makristo wa uongo, wengine watakuja sema si Wakristo, hao ni makristo. Kama hiyo haya ingesema kwa maana kutatokea mijiislamu ya uongo, ingekuwa ni wale wale Waislamu lakini wametajwa kwa jina la madharau. Lakini nasema kutatokea makristo wa uongo, yani wale wale Wakristo lakini waongo. Sasa ndio hawa wanakemea mapepo katika jina la Yesu. Riba saika rababo shinde bebe shinde rababo shalai fanta bila stirona kanta bila kenda. Yaani ukisikia vizuri hiyo lugha utakuta screwdriver na pliers pia zinatajwa hapo ndani.
Asante sana mwalimu, asante sana mwalimu kwa kufanya summary kwa dakika 10. Namwalika mwalimu Ndaa aulize swali dakika 3, alafu nipewe mwalimu wa kujibu, alafu akimaliza kujibu aulize swali dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani Mazinge, hata kufilisika siko hivi. Yaani hata kama ni kufilisika bwana, watu wafilisiki hivi. Alafu sasa huu ni msiba.
Nenda mbele yake, nenda mbele yake.
Msomaji, hebu nipigie Marko 15:16.
Naam.
Alafu manake amejaza kiraka huyu bwana, asema Bwana Yesu alisema injili yote ikahubiriwe kwa kila nini?
Kiumbe
Alafu anauliza majini ni kiumbe ama si kiumbe?
ni ndugu zao, ndio maana yake wanawatetea.
Wewe.
Haya,
Bwana Yesu asifiwe. 15:16 Marko babangu.
inasema mwalimu 15 ngapi mwalimu?
Inasemaje? 16 Marko.
Inasema nao askari,
Inasemaje? Marko.
Marko 15 16 16 15 mwalimu inasema
Hapo hapo 16:15 inasemaje?
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Sasa sikiza, enendeni ulimwenguni kote, Mazingo tega sikio,
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Pointi ya kwanza, aaminie
Muulize
Majini wanabatizwa, alafu na kubatizwa watafanyaje?
wanaamini Qur'ani majini. Wataokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kujaza kiraka bwana. Wewe unajaza kiraka. Msomaji 6:60 tapu kimbia.
Naam. 6:60 Qur'an, alafu ugonge swali.
Huyu jamaa namna gani bwana? Wewe unakuja kujaza viraka mbele ya walimu bwana. Tumetulia tunakuangalia tu.
6:60 inasema mwalimu.
Tunakupa ubatizo. Sasa nasemaje?
Inasema
Mazinga amejenga hoja ya kwamba 6:60 inamaanisha kulala. Yaani kule ini mutawafika maana yake ni kulala. Lakini mimi nataka kumsaidia Mazinge. Yohana 11, 11 hadi 13 kuonyesha maana ya kulala Yesu alikuwa anamaanisha nini, alafu tuulize swali.
6:60 inasema
Chaisherehesha hiyo, kimbia 10 10 11 13 11 13 Yohana.
Yohana 11:13 inasema mwalimu.
Nidunge swali. 6:60 inamaanisha kulala. Na mimi nikamuonyesha maana ya usingizi nini?
Inasema 13 inasema lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Inasemaje? 15 11 11 11 inasema rafiki yangu Lazaro amelala. Wakasema awe Bwana Yesu vipi kwenda kumwamsha mtu aliyelala? Kumbe hawakuelewa maana ya kulala nini. 13 inasemaje?
Lakini Yesu alikuwa ananena habari ya mauti yake. Nao walimdhania ya kuwa amelala, walimdhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Lakini
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije kuziba viraka bwana, jenga hoja maana Waislamu wameketi wanangoja wokovu na wanyima wokovu.
Swali, swali, swali.
Swali nipigie sura 55 3:55 jenge swali langu.
3:55 inasema kwa wanaoandika,
Dakika yangu moja ya swali hiyo.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa sikiliza msemaji. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema katika lugha, ewe Isa.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Mwenyezi Mungu anasema idhikana lahu ya Isa ini mutawafika wa rafiuka ilaya. Tukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Maana kutimizia muda wa kuishi ni kufa. Mabwana wanakanusha. Sasa nataka andiko Mwenyezi Mungu aseme wewe Isa hutakufa, hutakufa, bali nitakuleta hivi hivi bila kufa. Mwenyezi Mungu abadilishe kauli. Nakumbuka Qur'ani sura 10:64, Mungu hana kivuli cha kugeugeu cha kubadilika badilika. Mungu amesema nitakufiisha, nitakuua. Sasa njoo kwenye Qur'ani utupe andiko Mwenyezi Mungu yuwakanusha aya hii ya sura ya 3:55.
Asante. Mwalimu Ishmaeli anajibu swali hili, alafu akimaliza kujibu swali hili aulize swali. Dakika 5 kujibu swali, dakika 5 kujibu swali. Okay, punguza.
Mwalimu, haya kaa hapo ili.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, bwana huyu kwanza aliposimama kaanza na Marko 16:12 kwa sababu 16:15, hebu nisomee Marko 15:16.
16:15 namsomea 16:15 16:15. Mariko inasema hivi, akawaambia
Ndio Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, natoa instruction, anawaambiaje?
enendeni ulimwenguni mote
Ninyi nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kila kiumbe.
Aaminie na kubatizwa, aaminie kwanza ataokoka.
Tuliza kwanza hapo. Aaminiye na kubatizwa
Kuna vipengele vitatu. Kwanza aaminie na kubatizwa, sasa ndio ataokoka.
na ndiye fanyeje? Sasa huyu kajenga swali hapa. Mwalimu alipokuja hapa kasema, kwa sababu Yesu anasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Majini ni viumbe, sisi ni wanadamu. Alipokuja akatoa Qur'ani Suratul Jin sura 72, akasema kwa nini Waislamu wanafuata majini na imani yao ni moja?
Huyo akasema kwamba kwa sababu ni ndugu zao.
Je, sasa nataka kuonyesha sisi na majini mandugu. Haya, tumuulize Yesu, wewe Yesu, je, katika wanafunzi wako kuna mmoja jini na anaenda kuhubiria majini? Yesu anasema ndiyo. 6:70 Yohana
Si wanadai wanafunzi wa Yesu ni ndugu zao. Kwa hiyo sasa tuwajue wanafunzi wa Yesu ndani kuna nani ambaye pia ni ndugu ya Wakristo.
ni mandugu zao. 6:70 Yohana rakaraka
Si asikilizeni ndugu zenu. 6:70 Yohana inasema, je,
inasema, Yesu anauliza, je, mimi Yesu
sikuwachagua ninyi thenashara?
sikuwachagua ninyi wanafunzi wangu 12 na mmoja wenu?
Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu?
Ndiyo, maliza. Na mmoja wenu ninyi wanafunzi
Na mmoja wenu ni shetani.
Ndiyo. Ni kwa hivyo wanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa nani?
Shetani alikuwa shetani Ibilisi.
Alikuwa anaenda kuhubiria nani?
Sasa huyo alikuwa anaenda kuhubiria majini na mashetani wenzake.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tumemaliza ya kwanza. Pili akaingia katika Yohana 1:11-13.
Naam.
Swali mwalimu, swali muda, swali.
Hamna matatizo, atajibu, dakika 5 zake
Bado mimi
Samahani.
zipo. Endelea mwalimu wangu.
11:13 Yohana aliyotoa.
11:11 Yohana.
Nimuonyeshe maana ya kulala nini. Aliyeitoa 11:13 mwenyewe kaitoa bila kujua maana yake.
Alafu huyu hapa anasema hilo lakini swali. Ngoja ushike mic mseme ni swali, msikilize balaa. 11:11 Yohana ndo aliotoa.
Inasemaje?
Inasema hivi. Inasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yenu Lazaro amelala.
Aliyesema hayo Yesu? Ndio. Ndio. Ame. Sasa kule kulala aliko akasema kwamba kwa sababu kule kulala maana yake ni Lazaro amekufa kisha akamfufua. Sasa hapa ina maana Yesu amekufa na Lazaro amekufa. Yaani ndio maana yake kufa kule anataka kuonyesha. Lakini kufa ambayo Yesu anazungumzia, je, ni kweli wewe Yesu ilikufa? Mwalimu uko tayari?
Niko sawa?
Nipigie Luka 22:23. Kule kufa pale kunazungumziwa si kufa kwa maiti, la, ni kufa kwa kulala.
20
Na 2:23.
Luka 22:23 Umeangalia vizuri?
Inasemaje? Kabisa mwalimu.
Haya, naisoma inasema hivi.
Ndiyo, 16:23 Luka.
Hapana, wewe angalia vizuri. 16:23 Luka.
Safi hapo.
Haya, ngoja nibadilishe basi, ni exchange.
Exchange.
16 Luka inasema hivi.
23. Ndiyo. Ndiyo.
Naisoma inasema, basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Ndiyo. Ndiyo. Sio hiyo.
wewe ni 22:23 Luka.
Hebu angalia 22:23.
Wewe umeiandika hapo mwalimu wangu na nimekupa safi. 22 22:53 22:53 inasema
Angalia 22:23. Sio 53. Tuache na hiyo kwa sababu sio 53. Nije kwa swali lake, sio 53.
okay.
Nije kwa swali lake.
Nenda kwa swali mara moja.
Je, Mwenyezi Mungu anajigonga? Sio kweli, Mwenyezi Mungu hajigongi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu tayari katoa statement. Je, wewe Yesu ulikufa hukufa? 457. Tosha jawabu. Mungu katika kauli zake hajigongi mahali.
457. 457 inasema ashaambiwa inni mutawafika ni ya kulalishwa usingizi.
Inasema hiyo tayari ashajua.
Sasa ashajua, sasa anauliza, je, wapi andiko Yesu hakuuawa wala hakunyanyuliwa, alinyanyuliwa mzima mzima?
Ndio hiyo tunatoa.
457.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio Mwenyezi Mungu anaripoti na kwa ajili ya kusema kwa Wayahudi
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
kwamba sisi tumemuua Yesu mwana wa Mariamu. Ndio. Sasa Mungu anatoa jawabu. Mungu anasema hawakufanyaje?
wala hawakumsulubisha,
Hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
maliza mwalimu.
Na kwa hakika wale waliokhitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wamo kwa hakika. Mungu anamaliza
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo.
na Mwenyezi Mungu anamaliza, hamna yakini kwa jambo hilo.
Anasema hivi, na kwa yakini hawakumuua,
Ndiyo. Kwa hakika Mungu anamaliza, hawakumuua
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake
bila ya kumuua kama amelala.
bila kumuua. Kwa hiyo swali lake limejibika.
Sasa swali langu niulize.
Swali lako sasa.
Mimi nataka kuuliza swali. Je, tunazungumzia Yesu yupi? Yesu ambaye katika Mathayo 27:45, nisomee mwalimu.
27:45 Mathayo naifungua, inasema
Inasemaje? Kwanza tunazungumzia Yesu yupi? Kwanza tujue ni Yesu yupi tunayomzungumzia. 27:45.
the Bible says, the Bible says 27:45 Mathayo.
Ndiyo. Inasemaje mwalimu? Chap chap, haraka haraka.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi.
Na kama saa 9 akisemaje? Tulia, tulia mwalimu. Nani anazungumza?
Yesu akiwa juu ya msalaba kwa maandiko, Eloi, Eloi lama sabaktani.
La. Tulia mwalimu. Huyu Yesu anayezungumza msalabani na Yesu wa pili 10:39 Matendo Ya Mitume.
Kwa hivyo ina maana bado hajafa, yuko juu lakini hajafa, juu ya msalaba.
Huyu ni Yesu anazungumza akiwa wapi? Akiwa msalabani, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa swali linakuja 10:39 kitabu cha Matendo ya Mitume
Inasema hivi 10:39 Matendo, nasi tu mashahidi wa mambo yote,
inasema, ndiyo mwalimu, Matendo ya Mitume, nasi shahidi ni eyewitness, jamaa ambaye alishuhudia mambo yakifanyika. Anasemaje?
tena si mmoja, nasi yani wengi, tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua kwanza
Nasi tu mashahidi. Ndiyo, maliza mwalimu. Ambayo walifanyaje? Walimuua kwanza, kisha
wakamtundika mtini,
wakamtundika msalabani. Sasa nataka niambiwe, tunazungumzia Yesu yupi kwanza? Aliyeuawa kwanza kisha akawekwa msalabani, au aliyekuwa anazungumza msalabani?
aliyekufia juu ya msalaba.
Ni yupi tunazungumzia?
Labda nirudie tena andiko hawajalielewa.
Rudia tena tena,
Inasema hivi, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
ndiyo, na katika Yerusalemu, ambayo walimuua kwanza wakamweka juu ya msalaba.
wakamtundika mtini. Sio walimtundika mtini akafia huko juu.
Aliuawa akiwa chini akawekwa juu ya msalaba akiwa maiti. Na hapa tunaambiwa katika 27:45 anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ama leo atatuambia kama maiti huzungumza.
Mwalimu, yani tumesikia uchungu sana sisi tuliokuwa tunapita njia
Asante.
Ndiyo mwalimu.
kuona hapa, tumevumilia, tumejikuta tu tuko juu ya maiki bana. Haya.
Asante kwa swali lako. Mwalimu Fondo anaenda kujibu swali hili. Mwalimu Fondo.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi akishamaliza kusoma kujibu swali hilo, tutamaliza mkutano kwa siku ya leo, alafu kesho niwape mada ya kesho, alafu tufumukane twende manyumbani.
Asante sana. Napenda nimshukuru mwalimu kwa sababu ya kuweza kujitahidi angalau amepata jambo la kusema. Lakini mimi kwanza napenda nimshukuru sana huyu Muislamu kwa sababu hajakataa kwamba Yesu hajafa, lakini tatizo lake ni kwamba alikufia chini au alikufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni hatua moja ya kuonyesha tayari kwamba hii mada hawa mabwana washaielewa, na kwa ufupi wamekiri kwamba Yesu amekufa, lakini wanatatizika, alikufia pale chini au alikufia juu. Sasa kwa sababu hiyo nataka nipige haleluya kama mbili ili nijue kama Wakristo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba nimjibu swali lake haraka haraka. Rudia Matendo 10:39 haraka haraka.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39
10:39. Hii ni hatua moja ya kuonyesha tayari Waislamu wameanza kuacha Uislamu, wanakuja mlangoni, mlango wa kanisa.
inasema mwalimu, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Nini? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kisha unaona, alafu huyu mwalimu anachomeka maneno ambaye walimuua kwanza. Hebu angalia hilo neno lipo ama halipo, ameliweka yeye.
Mwalimu, kwanza ni kauli yake wala sio maandiko.
Unaona tatizo hili la Waislamu hili. Hebu rudia andiko vizuri.
Mwalimu, andiko linasema kwa jina la Yesu Kristo, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ehe. Twende vitu. Ndiyo. Ehe. Ambaye walimuua wakamtundika wapi?
Mtini.
Sasa akatatizika. Kuna Yesu kule msalabani anasema Eloi Eloi, biimana yuko msalabani angali hai. Kuna Yesu mwingine hapa inaonekana aliuawa akatundikwa. Sasa hiyo ndiyo hoja yake, lakini hebu tumfahamishe kitabu cha Matendo inaposema walimuua wakamtundika, inakusudia je, walimuua kwa jinsi gani? Hapo mpaka ufahamu. Msomaji upo?
Nipo baba.
Luka 12:4. Sikiliza walimuua namna gani?
Kitabu ni cha Luka
Luka 12 aya ya 4.
12
4 haraka haraka.
inasema mwalimu, Luka 12
Ehe.
Luka 12:4.
Inasema mwalimu 12:4, nami nawaambia ninyi rafiki zangu,
Ndiyo. Ehe. Nami nawaambia nyie rafiki zangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu.
msiwaogope
Yesu anasema msiwaogope.
hao wauao mwili,
Unaona, msiogope hao wafanyeje?
wauao mwili,
Kwa hiyo wale walioua wakamsulubu waliua nini?
mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Endelea. Ehe. Twende vitu.
Inasema lakini nitawaonya mtakayemwogopa.
Ndiyo. Nani huyo?
Mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu.
Ehe. Unaona, kwa hiyo Matendo ya Mitume 10:39 inaposema walimuua wakamtundika, inakusudia walimuua mwili na wakamtundika, lakini aliyeua, aliyetoa roho yake alikuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:3-15, haraka haraka.
Kitabu cha waraka kwanza wa Yohana
3:15, walimuua mwili lakini aliyetoa roho yake alikuwa nani?
twende 3:15, mwalimu inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Inasemaje? Ni nani? Kwa hiyo kabla wamtundike pale msalabani, kwanza walikuwa wamemfanyaje? Kwa maana hiyo walikuwa wamemfanyaje?
Wamemchukia, wamemuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, kwa hiyo walimuua kwa kumchukia, kisha wakampeleka msalabani. Ndio katika Mathayo 27:45 inasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unafanyaje?
Mbona umeniacha?
5:30 Matendo ya Mtume, nimalize hiyo hiyo
Inasema Matendo ya Mitume 5:30, mwalimu niko pale.
5:30
Andiko linasema hivi, Mungu wa baba zetu
linasemaje? Mungu wa baba zetu.
alimfufua Yesu,
Sasa sikilizeni, manake nimefahamu pia Kiswahili kilikuwa kinamtatiza. Mungu wa baba zetu
alimfufua Yesu, alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
alifanyaje Yesu? Endelea. Ambaye ninyi mulimuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mulimuua. Sasa sikiliza Kiswahili, mulimuua mkamtundika, au mulimuua mkimtundika?
Inasema mwalimu, mlimuua mkimtundika, in the process
Ndiyo, mulimuua mkimtundika, si mulimuua mkamtundika kama wanavyodai Waislamu.
mkamtundika.
Mulimuua mkimtundika.
Mki
Kwa hiyo aliuawa in the process ya kutundikwa msalabani. Yesu alifanyaje?
aliuawa.
Yohana 19:32.
Yohana
Sasa sisi hata tunashukuru kwa sababu hawa mabwana tayari washakiri kwamba Yesu amekufa, ingawaje walikuwa wanatatizika, alikufia chini ama msalabani. Sasa ndio hiyo hiyo sasa 32 inasemaje?
19:32. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Kisha alafu ndio walipomjia nani?
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Maliza. Amefanyaje? Kwa hiyo ndio huyo andiko linasema Yesu amekwisha fanyaje?
kufa.
Lakini nataka nimalize na kitu kimoja. Sababu gani inamfanya Muislamu asikubali kwamba Bwana Yesu kafa? Qur'ani Suratul Araf aya nambari 16. Kitu gani kinawafanya Waislamu wasikubali kwamba Yesu amekufa? Sasa ndio hiyo buyu wenu sasa naanza kufafanua kitu gani kinawafanya Waislamu wanakataa Yesu hajafa.
Sura ya 7 aya 16 inasema, akasema, kwa kuwa amenihukumia
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Huyu ni Ibilisi anasema mbele ya Allah tabaraka wa taala, anasema kwa kuwa amenihukumia upotofu.
upotevu, basi nitawakalia waja wako
Ndiyo. Shetani anamwambia Mungu, nitawakalia waja wako.
katika njia yako iliyonyoka, ili
Subiri. Kwa hiyo huyu mwalimu Mazinge akasema njia iliyonyoka ni njia gani?
Uislamu
Kwa hiyo Uislamu ndio njia iliyofanyaje? Na shetani anamwambia Mungu, nitawakalia waja wako katika njia iliyofanyaje?
iliyonyoka,
Kwa hiyo shetani atawakalia watu gani?
iliyonyoka Waislamu,
Ili atawakalia Waislamu awafanyeje?
ili
Awafanyeje? Awafanyeje?
niwapoteze.
Unaona? Na ndio maana tunawapenda Waislamu. Maliza andiko haraka haraka.
Inaendelea kusema
Atawakalia, atawapoteza namna gani hawa ndugu zetu?
kisha nitawafikia kwa mbele yao
Ehe. Yaani ukiona Muislamu hata Mazinge alipokuwa hapa, shetani yako mbele yake, Maliza.
Mbele yao,
Yaani shetani ako mbele ya Mazinge, ako nyuma ya Mazinge, ako kuumeni kwa Mazinge, kulieni kwao.
nyuma yao, kuumeni, kulieni kwao, kushoto kwao.
Watapona hawa?
Hawaponi Baba mpaka waje kwa Yesu.
Watapona hawa? 14:6 Yohana inasemaje?
Inasema 14:6, akawaambia, mimi ndimi njia,
Maliza andiko lako la mwisho. Yesu anawapenda, anasema jamani, mimi ndimi njia ya kweli.
kweli na uzima.
Maliza.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu ila ya mimi. Sasa Waislamu mnakaribishwa mkubali Kristo ili sote tuende peponi. Mungu awabariki mnapofikiria hayo.
Asante sana. Tumemaliza mada ya siku ya leo, kwa hivyo tunaenda kufunga mkutano.
Wakristo wangapi wako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba Wakristo wote msongee hapa kwenye jukwaa, tutakuja tufanye ombi la pamoja. Wakristo wote, kama wewe ni Mkristo usione haya. Biblia inasema usione haya ikiwa wewe ni Mkristo, kwa kuwa hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? Haya, Wakristo wote njoni hapa tuzungumze, kisha tuombe kwa pamoja, wakati Waislamu wanakuja kupiga dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kusema kwamba dua haipigwi, dua inaombwa. Ukisema piga dua ni kama unapiga dua ngumi. Halafu jambo la pili ni kwamba tumeuliza swali dogo sana ya kwamba Matendo 10:39 inasema Yesu aliuawa kwanza akawekwa juu ya msalaba. Kuna ile nyingine inasema Yesu yuko msalabani analia, ina maana hajafa. Sasa tukauliza hapa, mnamtetea Yesu yupi? Oh, Muhammad Yesu Mazinge alipokuwa hapa shetani alikuwa mbele yake, nyuma yake. Hiyo sasa ni mada kweli iliyotuleta hapa? Mada mjibu swali ni Yesu aliyeuawa kwanza akatundikwa juu ya mti, ama ni Yesu aliyeuawa kwenye process akafa wakati bado anapelekwa msalabani, au alipokuwa msalabani akilia, Mungu wangu mbona umeniacha, alikuwa hajafa? Mnazungumzia Yesu yupi? Kwa hivyo naona ndugu zangu bado hamjajibu swali, sema tu wakati umekwisha. Kwa hivyo kwa sababu naona kuna wenzangu wamefika, mashehe wako hapa, nami pia ni mwanafunzi, si eti ni mwalimu mkubwa, na ningependa kutoa tangazo ya kwamba yule bwana aliyekuwa akihubiri nanyi tangu juzi, basi ningemuomba afike hapa, tunamhitaji. Kuna mhubiri wetu ambaye mlikuwa mnaendelea naye tangu juzi. Kwa hivyo ningeomba mwalimu wangu Bwana Omar, tafadhali uje utie dua, uongee moja mbili kwa kufunga kwa dua, alafu tuweze kuondoka. Karibu.
Asante sana Mwalimu Mazinge, na vile vile ningependa kuregesha shukrani kwa walimu wa SDA ambao wapo hapa, kisha wakaorganize mkutano. Mwenyezi Mungu awaonyeshe njia inshallah ya haki na muifuate njia hiyo. Muda umeenda na tayari mwendesha kipindi alikuwa anaifunga, kwa hivyo hatutakuwa na kuzungumza sana, ila tu Mungu akijalia tutakuwa katika siku za mbele tutazungumza mengi. Ameniomba niseme dua kidogo, na hatutasema dua ndefu, ni dua fupi, na wale wanaoijua wataweza kuisema nami inshallah, ili kwamba tufunge tuende nyumbani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sallallahu alayhi wasallam.